Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2015-16 serikali kupitia REA itaendelea kusimamia utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme vijijini. Napenda kutumia nafasi hii kuwahimiza waheshimiwa wabunge na viongozi kwenye maeneo yao kuhamasisha wananchi kuunganishiwa umeme kwenye nyumba zao pamoja na kutumia umeme huo katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji wa sekta ndogo ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Juni 2014 serikali iliidhinisha mkakati wa mwelekeo wa kuboresha sekta ndogo ya umeme ya mwaka 2014-2025. Mkakati huo unatekelezwa kwa vipindi vya muda mfupi, kati na mrefu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi. Utekelezaji wa mkakati unaoendelea ambao ukusanyaji wa mapato ya TANESCO umeongezeka kutoka shilingi bilioni 893.3 mwaka 2013 hadi kufikia shilingi trilioni 1.14 sawa na ongezeko la asilimia 22. Shirika pia limegatua madaraka ya ununuzi baadhi ya vifaa kutoka makao makuu kwenda ofisi za kanda ili kuboresha utoaji huduma kwa haraka. Katika mwaka 2015-16 kazi zitakazofanyika ni pamoja na kuendeleza kuboresha hali ya kifedha na kiutendaji ya TANESCO, kuongeza uwekezaji katika sekta ndogo ya umeme kwa kushirikisha sekta binafsi, kuongeza uunganishaji wa wateja wapya katika maeneo ya mjini na vijijini na kujenga uwezo wa kiutendaji kwa watumishi katika sekta ndogo ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ndogo ya nishati jadidifu. Serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini iliendelea kuhamasisha uendelezaji wa sekta ya upepo kwa ajili ya kuzalisha umeme katika maeneo mbalimbali. Kampuni zilizoonesha nia ya kuwekeza ni pamoja na Wind East Africa Limited Singida, GeoWind Company Singida na Sinotan Renewable Energy Limited Makambako. Kampuni hizo zinatarajiwa kuwekeza katika miradi yenye uwezo wa kuzalisha umeme kati ya megawati 50 na megawati 200. Majadiliano kati ya TANESCO na kampuni husika yanatarajiwa kukamilika katika mwaka 2015-16. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi bora ya nishati. Serikali kwa kushirikiana na SIDA, taasisi ya serikali ya Ujerumani GIZ na taasisi ya maendeleo ya Korea Kusini iliandaa mpango wa matumizi bora ya nishati. Mpango huo unahusu viwango vya matumizi bora ya nishati na ukaguzi wa matumizi ya nishati. TANESCO pia itaendelea na juhudi za kupunguza upotevu wa umeme ambao umepungua kutoka asilimia 24 mwaka 2012 hadi asilimia 19 mwaka 2014, pamoja na kusimamia matumizi bora ya umeme. Katika mwaka 2015-16 serikali itaendelea kusimamia matumizi bora ya nishati ikiwemo kupunguza upotevu wa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ndogo ya mafuta na gesi. Katika mwaka 2014-15 shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia ziliendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Kutokana na shughuli hizo, kiasi cha gesi asilia kilichogunduliwa nchini kimeongezeka kutoka futi za ujazo trillion cubic feet 46.5 mwezi Juni mwaka 2014 hadi trillion cubic feet 55.08 mwezi Aprili mwaka 2015. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 18 kwa mwaka mmoja tu. Gesi hiyo iliyogunduliwa katika kina kirefu cha bahari kwenye visima vya Girigiriani 1, Mdalasini 1, Piri 1 vilivyochorongwa na kampuni ya Statoil na Exxon Mobil na visima vya Tachui 1 na Kamba 1 vilivyochorongwa na kampuni ya BG na Ofia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Dotso imegundua gesi asilia katika kisima cha Mbamba Kof 1 kwenye kitalu cha Ruvu, ambapo tathmini ya kiasi cha gesi asilia kilichogunduliwa katika eneo hilo inaendelea. Mheshimiwa, ni maeneo ya Chalinze. Katika mwaka 2015-16 serikali itaendelea kusimamia na kuhamasisha shughuli za utafutaji mafuta na gesi asilia nchini. Aidha, baada ya TPDC kupewa jukumu la kuendeleza vitalu namba 41B na 41C, itaendelea kutathmini takwimu za mitetemo ili kubainisha rasilimali zilizopo katika vitalu hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli za utafutaji wa mafuta katika maeneo ya mipakani hususan katika ziwa Tanganyika zinaendelea. Ili kuhakikisha shughuli za utafutaji katika maeneo ya mipakani zinafanyika kwa amani, serikali imeendelea na majadiliano na nchi za Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Msumbiji na Zambia kwa lengo la kuweka mipaka katika Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Serikali kupitia TPDC imeanza majadiliano na Kampuni ya Taifa ya Mafuta ya Msumbiji kwa lengo la kutafuta kwa pamoja kufanya kwa pamoja tafiti za jiolojia katika maeneo ya mipakani. Katika mwaka 15-16 serikali itaendelea kuratibu majadiliano na nchi jirani kuhusu shughuli za utafutaji mafuta na gesi asilia mipakani ili kuepusha migogoro baada ya kugundulika kwa rasilimali hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu ya kusafirisha na kusafisha gesi asilia. Ujenzi wa bomba la gesi asilia kutoka Mtwara kupitia Lindi na Pwani hadi Dar es Salaam umekamilika. Aidha, ujenzi wa mitambo ya kusafisha gesi asilia katika eneo la Madimba, Mtwara umefikia asilimia 99 na mitambo inayojengwa Songosongo, Lindi umefikia asilimia 97. Vile vile ujenzi wa nyumba 16 zenye uwezo wa kuhudumia wafanyakazi 86 katika maeneo ya Madimba na Songosongo umekamilika. Mitambo na bomba hilo vinatarajiwa kuanza kufanya kazi ifikapo mwezi Septemba 2015. Haya ni matokeo ya utekelezaji wa miongoni mwa miradi iliyoainishwa kwenye mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yani 2011-12, 2015-16.